Jiwe la ajabu na kusimamishwa kati ya Mispa na Sheni, likaitwa jina Ebenezeri. Sasa Bwana ametusaidia. Aliyetamalaki mbinguni na duniani kajivika adhabu, akashukuriwa na Waisraeli umbali alowaleta. Likatwaliwa jiwe la ajabu na kusimamishwa kati ya Mispa na Sheni, likaitwa jina Ebenezeri. Sasa Bwana ametusaidia.
Sam yuko wapi?
Aliyetamalaki mbinguni na duniani kajivika adhabu, akashukuriwa na Waisraeli umbali alowaleta. Haleluya, tunasifu utukufu wake na uwezo wake, viumbe hakika vitangaza utukufu wake, hakuna mwingine kama Mungu. Tazama Bwana mahali hapo kando ya Mungu ametuficha, japo pepo dhoruba kali zimetuandama, ametulinda kupitia uwezo wake dunia kapata mwangwi wa mbingu. Haleluya, haleluya, umbali huu ni mkono wake. Haleluya, tunasifu utukufu wake na uwezo wake, viumbe hakika vyatangaza utukufu wake, hakuna mwingine kama Mungu. Tazama Bwana mahali hapo kando ya Mungu ametuficha, japo pepo dhoruba kali zimetuandama, ametulinda kupitia uwezo wake dunia kapata mwangwi wa mbingu. Haleluya, haleluya, umbali huu ni mkono wake.
Chebo afanye nini? Sasa.
Eiwolone aneno choke otuo choke jomoseketho ekane apenjo wuod dhano bende choke dibed mangima anto ne aduoke Nyasaye ne ming'eyo eka ne omiyogi ngima kendo choke neno chungo wuotho.
Sing.
Eiwolone aneno choke motuo choke jomoseketho eka ne apenjo wuod dhano bende choke dibed mangima anto ne aduoke Nyasaye ne ming'eyo eka ne omiyogi ngima kendo choke neno chungo wuotho. Ne aneno komong chomore gi telo telo neno mokecho mar pame mana gi chon aneno buro mokeko to kane pod awuoro ne omiyogi muya. In Ruoth Nyasaye achungo choke kendo miyogi ngima. Yie imiwa kendo ichangi mawa sama geno rumo. In Ruoth Nyasaye achungo choke kendo miyogi ngima. Yie imiwa kendo ichangi mawa sama geno rumo. Ne aneno komong chomore gi telo telo neno mokecho go mar pame mana gi chon aneno buro mokeko to kane pod awuoro ne omiyogi muya. In Ruoth Nyasaye achungo choke kendo miyogi ngima. Yie imiwa kendo ichangi mawa sama geno rumo. In Ruoth Nyasaye achungo choke kendo miyogi ngima. Yie imiwa kendo ichangi mawa sama geno rumo.
Je, ukipata 50, e Bwana, utawaangamiza pamoja nao waovu? Huenda wakapunguka watano katika 50. Je, bado utauharibu mji huo? Ukiwapata 30, e Bwana, je, ukiwapata 20 ya Jalali, huenda wakawa watu 10, je, bado utawaangamiza? Je, ukipata e Bwana, utawaangamiza pamoja nao waovu? Huenda wakapunguka watano katika 50. Je, bado utauharibu mji huo? Ukiwapata 30, e Bwana, je, ukiwapata 20, e Jalali, huenda wakawa watu 10, je, bado utawaangamiza? Kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi, dhambi zao zimeongezeka. Bwana ashuka kutazama wala tendeni kiasi cha kilichomjia. Je, waweza patikana miongoni mwa wachache wema wanaweza nusuru mji? Bwana akishuka, je, utapatikana mwema ama mwovu? Kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi, dhambi zao zimeongezeka. Bwana ashuka kutazama wala tendeni kiasi cha kilichomjia. Je, waweza patikana miongoni mwa wachache wema wanaweza nusuru mji? Bwana akishuka, je, utapatikana mwema ama mwovu?
Mwalimu, mwalimu, dakika moja, dakika moja tu, dakika moja tu, dakika moja tu jameni, dakika dakika moja. Kanisa mnasemaje? Waendelee wasiendelee? Jamani, imebaki 3,000 peke yake ili hela yao ifike 50. 3000 ndio inawafanya msiimbe surely. Ndio inafanya msiimbe surely. 0716 0716, chukua simu 0716, weka bado 3000 shillings only. Nitawaongezea moja basi. 91 28 94. Jaza.
Ndalo moko Musa noting'i malo e thim kod mula ka kwiri nego pi. Jokorango neno chango chaka Yuda kare kelo ngima. Ndalo moko Ibrahim oting'o pala odwaro chiwo Isaka ka misango. En ibiro kanyarombo neno negi ka Isaka, omiyo wan wageni jal makelo ngima. Ndalo moko Musa noting'i malo e thim kod mula ka kwiri negogi. Jokorango neno chango chaka Yuda kare kelo ngima. Ndalo moko Ibrahim oting'o pala odwaro chiwo Isaka ka misango. En ibiro kanyarombo neno negi ka Isaka, omiyo wan wageni jal makelo ngima. Wuodwa wabiro iri, Baba wabiro iri, miwa ngima seche mikelo ngima. Joma nogeno kuomi donge nigi dwoko, kawuono sigana donge wasome ndiko maler. In ema wabiro iri ka weche tek titime kaka ijatimo Nyasaye. In ema wabiro iri ka weche tek titime kaka ijatimo. Wuodwa wabiro iri, Baba wabiro iri, miwa ngima seche mikelo ngima. Joma nogeno kuomi donge nigi dwoko, kawuono sigana donge wasome ndiko maler. In ema wabiro iri ka weche tek Time kakijatimo Nyasaye ine mawabiro iri kawechete titime kakijatimo. Kwa upepo kali wa kisulisuli akapandishwa mbinguni, gari la moto na farasi kwa moto likawatenganisha wale wawili. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu akawasi, nipe sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Kwa upepo kali wa kisulisuli akapandishwa mbinguni, gari la moto na farasi kwa moto likawatenganisha wale wawili. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu akawasi, nipe sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, chenye mikono kuisaga, nawe utaifanya milima kuwa kama makambi. Utapepeta na kuwapeperusha kwa upepo wa kisulisuli. Tupigwe msasa kwa vipimo vikali, kanisa na pepetwa. Imani yako na isitike kwenda atakapoanguka waimarishe. Nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, chenye mikono kuisaga, nawe utaifanya milima kuwa kama makambi. Utawapepeta na kuwapeperusha kwa upepo wa kisulisuli. Tupigwe msasa kwa vipimo vikali, kanisa na pepetwa. Imani yako na isitike kwenda atakapoanguka waimarishe.
Tumalize. Hamtaki kwenda nyumbani. Ni saa 1 jamani. Afanye nini?
Yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadiri ya hesabu ya Waisraeli. Sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Alimkuta katika nchi ya ume, katika jangwa tupu litishalo. Alimzunguka akamtunza, akamuhifadhi kama mboni ya jicho. Mfano wa tai ataharakishaye kiota chake na kupapatika juu ya makinda yake. Yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadiri ya hesabu ya Waisraeli. Sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Alimkuta katika nchi ya ume, katika jangwa tupu litishalo. Alimzunguka akamtunza, akamuhifadhi kama mboni ya jicho. Mfano wa tai ataharakishaye kiota chake na kupapatika juu ya makinda yake. Mafuta katika mwamba wa kumbe anatunyonyesha asali iliyotoka jangwani. Bwana anakunjua mawazo yangu, anafanya miguu yangu kama ya kulungu, ananipandisha alipoinuka. Ndiye mwamba wangu, ndiye nguzo langu, nitafurahia katika Bwana ananilisha urithi wa Yakobo. Mafuta katika mwamba wa kumbe anatunyonyesha asali iliyotoka jangwani. Bwana anakunjua mawazo yangu, anafanya miguu yangu kama ya kulungu, ananipandisha alipoinuka. Ndiye mwamba wangu, ndiye nguzo langu, nitafurahia katika Bwana ananilisha urithi wa Yakandamiza nyoyo, bado tuna nafasi ya kuandika ukurasa mpya, tusichoke. Kila refu na lina ncha japo elimu baharini, kwa jino ukucha tumekuwa washindi. Lawama kero zitaondoka, waliokesha kutucheka kikomoni. Mkono wake Rabuka utatukuza, yatabaki kuwa simulizi. Tutaketi chini tukisimulia machozi ya furaha. Watu livumilieni kwenye safari, tusiyaruhusu yalopita. Yakandamiza nyoyo, bado tuna nafasi ya kuandika ukurasa mpya, tusichoke. Yakandamiza nyoyo, bado tuna nafasi ya kuandika ukurasa mpya, tusichoke. Wewe ni mwandani wa Lazaro wa Bethania, japo mambo yanabadilika kuwa tofauti yalivyokuwa mwanzo. Martha na Mariamu wakashangaa, huyu mtu wa namna gani abadilishe mfuko wake? Kumbe kuna wakati machozi ya Yesu yanatona kwa ajili yetu, akitazama machungu tunayopitia, moyo wake unagusa hisia. Yeye mlezi aujuae uchungu wa mwana, na tena yeye ni Baba, ana uchungu kwa ajili yetu. Wewe ni mwandani wa Lazaro wa Bethania, ujapo mambo yanabadilika kuwa tofauti yalivyokuwa mwanzo. Martha na Mariamu wakashangaa, huyu mtu wa namna gani abadilishe mfuko wake? Kumbe kuna wakati machozi ya Yesu yanatona kwa ajili yetu, akitazama machungu tunayopitia, moyo wake unaguswa na hisia. Yeye mlezi aujuae uchungu wa mwana, na tena yeye ni Baba, ana uchungu kwa ajili yetu. Wewe ni mwandani wa Lazaro wa Bethania, ujapo mambo yanabadilika kuwa tofauti yalivyokuwa mwanzo. Martha na Mariamu wakashangaa, huyu mtu wa namna gani abadilishe mfuko wake? Kumbe kuna wakati machozi ya Yesu yanatona kwa ajili yetu, akitazama machungu tunayopitia, moyo wake unaguswa na hisia. Yeye mlezi aujuae uchungu wa mwana, na tena yeye ni Baba, ana uchungu kwa ajili yetu. Wewe ni mwandani wa Lazaro wa Bethania, ujapo mambo yanabadilika kuwa tofauti yalivyokuwa mwanzo. Martha na Mariamu wakashangaa, huyu mtu wa namna gani abadilishe mfuko wake? Kumbe kuna wakati machozi ya Yesu yanatona kwa ajili yetu, akitazama machungu tunayopitia, moyo wake unaguswa na hisia. Yeye mlezi aujuae uchungu wa mwana, na tena yeye ni Baba.
Mambo yanabadilika kuwa tofauti yalivyokuwa mwanzo. Martha na Mariamu wakashangaa, huyu mtu wa namna gani abadilisha mfuko wai? Kumbe kuna wakati machozi ya Yesu yanatona kwa ajili yetu, akitazama machungu tunayopitia, moyo wake unaguswa na hisia. Yeye mlezi uchungu wa mwana, na tena yeye ni Baba, ana utundu kwa ajili yetu.
Wewe ni mwandani wa Lazaro wa Bethania, ujapo mambo yanabadilika kuwa tofauti yalivyokuwa mwanzo.